Waebrania sura ile ya 4, Waebrania sura 4 mstari wa 9 pamoja na mstari wa 11. Tunasoma mistari miwili, mstari wa 9 na mstari wa 11. Mimi nitasoma Biblia Habari Njema, wakati huo huo pia na wewe usome Biblia yako, Biblia Takatifu. Kuna maneno ambayo kidogo yana tafsiri tofauti tofauti, ndio maana napendelea wakati mwingine kusoma Biblia zaidi ya moja, na Kiingereza pia inakupa uelewa mpana. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 9. Nitasoma mstari wa 9, alafu wewe pia utasoma huo mstari wa 9, alafu nitasoma wa 11, na wewe pia utasoma mstari wa 11. Biblia inasema, kwa hiyo basi bado kuna kupumzika kwa watu wa Mungu. Kuna kupumzika, bado kuna kupumzika kwa watu wa Mungu. Kanisa, naomba tusome mstari wa 9, 1 2 3, twende.
Basi imesalia Sabato kwa watu wa Mungu.
Raha ya Sabato. Mstari wa 11. So unaweza kuona pale katika Biblia Takatifu inasema raha, lakini Biblia Habari Njema inasema kupumzika. Mstari wa 11 inasema kwamba basi tujitahidi kuingia katika pumziko hilo, ili asiwepo yeyote miongoni mwetu atakayekataa kutii kama walivyofanya wao. Kanisa, mstari wa 11,
Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo wa kuasi.
ile wakuasi. Kwa hivyo nasi tunaona kwamba kuna mahali katika Biblia Takatifu inasema raha, lakini Biblia Habari Njema inasema pumziko. Lakini pia katika Biblia zingine utaona neno linalosema kustarehe. Kwa kuna kustarehe, kuna kupumzika, kuna raha. Lakini katika Kiingereza, Biblia ya Kiingereza imetaja vyote. Inasema rest, rest, pumziko, kustarehe, raha. Kwa somo letu linasema battle for the rest, battle for the rest, vita kwa ajili ya kustarehe. Yesu kasema vita kwa ajili ya kustarehe, au kasema vita kwa ajili ya raha, au vita kwa ajili ya pumziko. Yote yana maana sawa. Battle for the rest, battle for the rest. Wapendwa, safari yetu ya wokovu, kilichotuleta mahali hapa, au safari yetu ya wokovu, mwisho wake likustareheshwa, likupumzishwa, likuingia katika raha ya Kristo. Hiyo ndilo kusudi la Bwana. Kwa mwisho wa hii safari kuna raha, kuna kustareheshwa. Lakini pia Yesu anapokuwa amekuita, amekuokoa, kisha amekuita kwake, hajakuita ili uteseke, hajakuita ili uhangaike, lakini amekuita, lakini anakuita ili upate kustarehe, upate kuiona raha ya wokovu. Kwa Yesu hakuiti ili uteseke, hakuleti karibu naye ili upate taabu, lakini anakuleta karibu naye ili uweze kuingia katika raha yake. Bwana apewe sifa. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 11 mstari wa 28, Biblia inasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo kama una mzigo, unapokuja kwake anakupumzisha. Lakini huji kwake ili kubebesha mizigo mingine, hapana. Lakini unakuja kwake ili akupumzishe. Kwa hivyo kila mzigo uliokuwa nao ukija kwa Yesu, maanake ule mzigo unatakiwa kuutua, hutakiwi kuubeba tena, maana aliyekubebesha Ni shetani. Lakini ili uweze kustarehe unahitaji kupigana vita. Kuna vita kwa ajili ya kustarehe. Lakini wapendwa, nataka unielewe vizuri ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao ni lazima, kuna baadhi ya watu ambao ni lazima wapumzishwe mahali pema peponi ili wewe upate kuiona raha. Haleluya. Isaya anasema Uzia alipokufa nalimwona Bwana. Na kuna baadhi ya watu lazima pumzishwe mahali pema peponi ili wewe upate kuiona raha. Haleluya. Lakini pia Biblia inasema, Suleiman anasema kwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 5 mstari wa 4 ya kwamba Mungu wangu amenipa amani. Mungu wangu amenipa amani. Maana amenipa kustarehe, amenipa kupumzika, amenipa amani. Mungu wangu amenipa amani kila upande. Hakuna adui wala tukio baya. Huyu ni Suleiman, actually ni mtu kati ya ufalme wa Israeli ambao waliofanikiwa sana ni Suleiman. Lakini kilichomfanya akafanikiwa kwa sababu Mungu alimpa amani kwenye ndoa, amani nchi yake, amani kila leo, amani. Tumekasema Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna tukio baya wala hakuna adui. Ndio maana nimekuja Jumapili leo kukutamkia kama Bwana aishivyo, kabla sijaendelea, ya kwamba baada ya ibada hii Mungu akupe raha katika jina la Yesu. Mungu akupe raha katika jina la Yesu. Ukaione amani kila upande katika jina la Yesu. Amani kwenye familia yako, amani kwenye biashara yako, amani mtaani kwako. Kila uingiapo kutane na amani katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Piga Bwana sana makofi mazuri na raha. Haleluya. Jamani, wangapi wako kanisani Jumapili hii umekuja kumwabudu Bwana? Amen. Haleluya. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Ibrania mahali tuliposoma. Lakini kimsingi Waebrania haijulikani nani aliyeandika hicho kitabu. Haijulikani nani aliandika Waebrania. Lakini pia sometimes watumishi pia wengi wanaweza kufanya makosa pale unapokuwa unasoma mfano Zaburi, unasema kwamba baraka wao wanafikiri kwamba Zaburi nzima imeandikwa na Daudi, lakini kimsingi Zaburi haijaandikwa na Daudi mwenyewe. Daudi ameandika vitabu 73 na vitabu vingine vimeandikwa, vitabu 11 vimeandikwa na wana wa Kora, alafu vingine 12 vimeandikwa na familia ya Asaf. Musa ameandika, Suleiman ameandika na Nabii Ethan pia ameandika. Kwa hivyo Zaburi kama Zaburi haijaandikwa na Daudi peke yake. Kwa hivyo unapokuwa unasikia mtu anasema Daudi amesema, ni kweli katika vitabu ambavyo Daudi ameandika 73, ni kweli Daudi ndiye aliyetamka, lakini sio Zaburi zote. Lakini pia kuna baadhi ya vitabu, sababu ukijumlisha hivyo ambavyo nimetaja 73, 11, 12, 1, 1, 1, kwa Musa 1, Sulemani kimoja, Ethan. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitabu vingine katika Zaburi ambavyo havijulikani ni nani aliyeviandika. Bwana apewe sifa. Lakini mahali tuliposoma katika mstari wa 9 na mstari wa 11, Biblia inasema kwamba kuna raha kwa wana wa Mungu. Lakini nasisitiza katika mstari wa 11 ya kwamba tufanye bidii tuingie katika hiyo raha. Kuna raha, kuna kustareheshwa kwa watoto wa Mungu, lakini tufanye bidii tuingie katika hiyo raha. Wapendwa, unachokihitaji kipo. Hujanielewa? Unachokihitaji kipo. Unachokihitaji kipo. Hujanielewa vizuri? Unachokihitaji kipo. Haleluya.
Kipo. Unachokihitaji kipo. Lakini maandiko yamesema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba, my goodness, katika mstari wa 11, basi tujitahidi kuingia katika pumziko hilo, ili asiwepo yeyote miongoni mwetu atakayekataa kutii kama ilivyonenwa, kama walivyofanya wao. Mungu anahitaji tuingie katika raha yake, lakini shetani huwa hataki, adui hataki, lakini Mungu anataka kuingia katika raha, uone raha ya wokovu, lakini shetani hataki. Siku zote atakupinga, atasimama kukupinga. Na kuna watu wengi sana wana mahitaji, inafika mahali unaanza kujiuliza maswali mengi, kwa hitaji langu mpaka lini litajibiwa? You have a need, unalohitaji, lakini ndani una maswali. Bwana, hata lini nitasubiria? Hata lini nitakaa kwenye foleni likiwa nasubiri muujiza wangu? La Biblia inasema kwamba Ayubu pia ilifika mahali katika uhitaji wake akaanza kujiuliza maswali ndani yake kwamba Bwana, hata lini? Kiangalia Ayubu sura 18 mstari wa 2 inasema kwamba Bwana, hata lini? Ayubu sura 19 mstari wa 2 inasema kwamba hata lini? Zaburi 4 mstari wa 2 inasema kwamba hata lini? Zaburi 6 mstari wa 3 hata lini? Zaburi 37:17 inasema hata lini? Isaya 6:11, Isaya anaandika, actually kwa unabii, anasema unabii huu utachukua muda gani? Hata lini utatimia? Lakini baada ya kifo cha Uzia anasema pale chini, hata lini unabii huu utakapotimia. Lakini ukiangalia Yeremia 29:28, maandiko anasema kwamba Yeremia akaandika barua akawatumia ndugu zake walikuwa wametekwa katika nchi ya Babeli. Akaandika barua. Katika ile barua aliyokuwa ameandika, ilikuwa imeandika kwamba watu hao wamekaa utumwani kwa kipindi kirefu, watakaa utumwani mpaka lini? Wapendwa, kuna mahali unapofika unaanza kujiuliza maswali ya kwamba nitakaa kwenye foleni mpaka lini? You need a miracle. Unahitaji muujiza, lakini unaona kama muujiza unachelewa, muujiza wako unachelewa. La Jumapili sijui umekuwa kwenye uhitaji kwa kipindi gani, aidha ni mwaka mmoja au ni miaka miwili au ni miaka mitatu. Jambo moja ninalokuambia ni kwamba unachokihitaji kipo. Mimi ni ushuhuda unaotembea, niliweza kukaa kwa muda mrefu, sijaona baadhi ya vitu, na kuna watu pia katikati yetu wana shuhuda nyingi sana, wamekaa kwa muda mrefu, lakini mahitaji yao yalikuja kujibiwa. Wapendwa, unachokihitaji kipo na utakipata, kipo na utakipata. Ana kama anatembea na taarifa daktari ya kama mirija yako ifanye kazi, tumbo lako la uzazi halifanye kazi. Jambo moja nalifahamu, hilo tumbo litabeba mtoto. Wewe utafunga ndoa, utakuwa na afya, afya yako itarejea. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu yanawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Yehova Shammah. Wapendwa, nisikilize, humtumikie Mungu aliyekufa. Mungu wako yuko hai. Mungu wako ni El Shaddai. Mungu wako ni El Kipo. Mungu wako ni Jehova Rohi, Jehova Elishama, Jehova Elohim, El Shaddai, El Kipo, Jehova Shalom. Yeye ni Bwana vita. Vita vyako vimeisha, vita vyako vimeisha. Nimekuja kukutangazia Jumapili leo, hitaji lako limejibiwa, hitaji lako limejibiwa. Unachokitafuta kikutafute katika jina la Yesu. Unachokitafuta kikutafute katika jina la Yesu. Ushuhuda unaotafuta.
Unapokaa ratakapayadosa paradia karatapasutanarita. Wapendwa, nisikilize. Kuna mtu mmoja katika Biblia, jina lake anaitwa Musa. Mtu huyu hakuwa mtu wa kawaida. Ni mtu alikuwa anatembea na neema kubwa ya kimungu, lakini alizaliwa ili awe mkombozi wa taifa la Israeli. Amen. Lakini alilelewa katika nyumba ya Potifa na akaitwa mtoto wa binti Potifa, lakini yeye alizaliwa kama mkombozi. Lakini binti Potifa alikuwa na roho ya utasa, hakuwa na uzao. Kwa alipompata Musa, kwa Musa akawa mwanaye. Kuna mambo mawili hapa. Kuna kile ulichozaliwa uwe na kile ulicholelewa uwe. Hujanielewa? Yaani ni hivi, unaweza ukakuta kwamba Simon alizaliwa ili awe rais wa Tanzania, lakini analelewa awe mwalimu. Amepoteza direction. Hallelujah. Kuna mambo mawili hapa, ulichozaliwa uwe na ulicholelewa uwe. Musa alizaliwa awe mkombozi wa taifa la Israeli, lakini hapa analelewa awe mtoto wa binti Potifa, binti mwenye mapepo, mwenye mizimu. Lakini baba yake alikuwa ni mshirikina. Kwa hivyo analelewa awe mtoto wa huyu dada, lakini kuna mahali ilifika, hey, Musa akasema nakataa. Nakataa kuitwa mtoto wa binti Potifa. Nakataa kuitwa mtoto wa binti Potifa. Narudi kwenye kusudi la Bwana. Nilizaliwa ili niwe mkombozi wa taifa la Bwana. Nilizaliwa niwe mtu mwingine. Wapendwa, unaweza ukalelewa katika familia maskini, lakini haina interpretation, haina tafsiri ya kwamba wewe utakuwa maskini. Wewe ulizaliwa kwenye familia maskini, lakini ukuzaliwa uwe maskini. Ulilelewa kwenye mazingira ya kimaskini, lakini Mungu hakukuumba ili kwamba uje kuwa maskini. Nakataa kwa niaba yako katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kwa niaba yako katika jina la Yesu Kristo. Hukuletwa duniani uteseke, uliletwa ukamtumikia Mungu aliye hai. Umeletwa ukaingia katika raha ya Bwana. Ninakutangazia kama Bwana ishivyo, kama Bwana ishivyo, kupitia kinywa ninachokitumia kwa Baba Mungu usiku na hata na mchana, kutoka kinywani mwangu hadi kwenye masikio ya Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo ukani, oh my God, malata paraya legedepeyata pasoko talapa retepa karata liko sayata, la kuingiza kwenye kusudi la Bwana, la kuingiza kwenye kusudi la Bwana, la kuingiza kwenye kusudi la Bwana. Hukumu utaseke, hukumu wa maskini, wao ni kiumbe kingine, wewe ni mtu mwingine, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nakataa, sema tena nakataa, sema kwa sauti nakataa, sema nakataa.
My God, my God, my God, my God. Inua mikono yako. Sema katika jina la Yesu. Jumapili ya leo, Jumapili ya leo, Jumapili ya leo, narudi kwenye kusudi la Bwana. Jumapili ya leo narudi kwenye kusudi la Bwana. Narudi kulitumikia kusudi nililozaliwa ili niwe. Kwa damu ya Yesu nakataa umaskini, nakataa umaskini, nakataa umaskini, nakataa umaskini, nakataa umaskini, nakataa. Sikiliza, simjui ni nani, simjui ni nani, lakini alitumia ujumbe, sijamfahamu ni nani, lakini alitumia ujumbe akaniambia, baba, nimeota. Alafu alitumia lugha ya kisasa, ya vijana wa kisasa. Sasa dadi, nimeota mabunda na mabunda ya maokoto. Akasema hela. Haleluya. Nisema maokoto alikuwa ni mengi sana. Sema dadi, nimeokota mabunda na mabunda ya maokoto. Akasema haya mwanangu. Kama lakini nataka unieleze ndoto yako jinsi ilivyo. Akaanza kuniambia, dadi, nimeota niko nyumbani, lakini nyumbani pembeni mwa mto ndiko niliko okota haya mapesa. Nikamwona nikamwambia, mwanangu, hapo ulipo huna hela. Maana ni kweli baba, sina hela, hali ni mbaya. Sasa imagine unaota una maokoto, lakini kiuhalisia mfukoni huna hela. Hii ni roho ya umaskini hii. Hii ni roho ya umaskini. Kuna nguvu za kweli zinakupiga katika eneo la uchumi. Ndio maana Baba anasema mpingeni shetani naye atakimbia. Ukimkumbatia anakuwa mali yako, ukimkataa linaondoka. Ndivyo haya madude yalivyo, ukilikataa linashika njia, linaondoka. Nasema haya makao hayafai tena, mimi naendelea kukaa hapa. Haya makao yashachafuka, hali ya hewa imeharibika. Kataa kitu ambacho nachoona Mungu hajapanga juu yako. Mungu hajapanga utabike. Mungu anataka uje ukaone raha ya wokovu wake. Haleluya. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Sema tena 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 mara mwisho katika jina la Yesu. Ninakataa Jumapili ya leo. Nakataa roho ya umaskini. Nakataa roho ya umaskini. Kila nguvu iliyopambana na mimi kwenye eneo la uchumi, kutoka mahali nilipozaliwa, nguvu kutoka baharini, kutoka kwenye mito, nguvu za kimizimu, nguvu za kimajini, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa, nakataa, ondoka, ondoka, achia mikono yangu, achia uchumi wangu. Prayer, omba kwa dakika moja. Rataka parakate, reketeke parata, rasoka parate, reketeke perata, rasakatalapaya, reketeke perata, rasatalapa, makayakata. Baba, katika jina la Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, nasimama kinyume la kila anayeomba, la kila anayekuamini, kila nguvu inapinga kwenye eneo la uchumi, kwa moto na damu ya Yesu, madhabahu za kwao, mizimu ya ukoo, majini matata, roho za chuma ulete, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Rakatakapa, lekete karata, rakakafa, rasakata, moto na damu ya Yesu, achia katika jina la Yesu. Figa, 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 prayer. Rakaparata, rekete karata, fasotofa, rakatakapo, rakatakafa, reketekepe, Familia, piga, toka, komboa uchumi wa familia yako, komboa uchumi wa familia yako. Roho zinazokupiga, usimiliki chochote, usishike chochote. Kwa moto wa Yesu tunafungua mikono ya kila mtu kwa damu ya Yesu, moto mwana-kondoo, damu ya Yesu Kristo, fire, moto mwana-kondoo, fire, moto wa Yesu Kristo, fire, ratakapa, kaskata, rakafaya, reketekepe, kasarata, taratafaya, rekete paraya, lekete pasha, pasopaya, rakaposapa, rikotoparata, kasa, rakapa, rekete fire, rakabosa, farata, farata, rekete, saka, farata kapa, lekete farata, farata kapo, in Jesus' name. Nataka usugue mikono yako. Wakati natamka maneno, nataka usugue mikono yako. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sugua mikono yako kwa nguvu. Sema katika jina la Yesu. Nakataa mikono bandia. Nakataa mikono bandia. Mikono ya hasara. Mikono iliyotoboka toboka. Mikono isiyoshika kitu kikatulia. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mikono iliyovikwa. Mikono ya hasara. Mikono ya madeni. Naita moto kwenye mikono. Alama iliyochorwa kwenye kiganja. Kwa moto Yesu. Nawasha moto kwenye mikono. Ita moto, ita moto. Fire kwenye mikono yako. Fire kwenye mikono yako. Moto kwenye mikono. Moto kwenye mikono. Moto Yesu Kristo. Roho sasa ulete mikono ya hasara, mikono ya hasara, mikono isiyojenga, mikono mibovu uliofikwa. Fire, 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 fire. Moto Yesu Kristo. Rakapa, rika pa pa pa. Fire, ita moto, ita moto, moto Yesu Kristo. Mikono iliyofikwa, mikono iliyofikwa, mikono ya kichawi, mikono ya kimajini, mikono sema ulete. Fire, fire, fire. Unashika vitu vinapotea, pesa zinapotea, kila kitu kinapotea. Moto Yesu Kristo, moto kwenye mikono yako, moto kwenye mikono yako. Pokea moto Yesu, pokea moto Yesu, pokea moto Yesu. In Jesus' name. Piga Bwana Yesu makofi unapokaa. Wapendwa, nisikilize. Ni mtu pekee Musa alikataa, mimi sio mtoto wa binti Potifa, mimi nimezaliwa ni mkombozi. Wewe umezaliwa umtumikie Bwana, ukaione raha na utamu wa wokovu. Kuna baadhi ya vitu mtu akikuona tu anamwamini Yesu. Huhitaji kutumia nguvu kubwa kumhubiria. Akishaona tu muonekano wako anasema namhitaji huyu Yesu, namhitaji huyu Yesu. Unafikiri kwa nini watumishi wengi wanahubiri kule sokoni, watu wanapita tu kama hawajali? Ni kutokana na jinsi appearance yao tu ishaonekana hivyo, anasema huyu anatafuta sadaka hapa sokoni. Kuna mtu anayemsikiliza, kila mmoja anapita zake, anakwenda katika shughuli zake. Lakini mwanangu, ukiingia kwenye raha, mambo yote yametulia. Je, hujui mahali penye amani ndipo penye mafanikio? Amani ikiwa ndani ya familia yako, utaona mafanikio. Mtapanga mambo yatapangika na utaona mafanikio. Lakini kama baba na mama ni ngumi zinagongana, neema ya Bwana inaondoka mahali hapo. Tuko Bwana unahama. Bwana apewe sifa. Kilichomfanya Sababu Mungu alimpa amani pande zote, jamaa akastarehe. Alikuwa ni tajiri mmoja mkubwa sana kwa sababu ya amani. Lakini Daudi baba yake hakufanikiwa, maana alikuwa ni mtu wa vita, muda wote yuko porini anapigana. Huwezi ukawa na mpango wa kujenga, huwezi ukawa na mpango wa kununua viti vipya, huwezi ukawa na mpango wa kununua kabati jipya kama wewe na mmeo mnagongana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Binti yangu mmoja, kijana wangu mmoja ananiambia, "Dadi, mke wangu hanielewi kabisa. Hanielewi kabisa." Nikamwambia, kwa nini hakuelewi? Akaniambia kwa sababu sijamshirikisha, kwa sababu hatuongei kule ndani. Nimenunua kiwanja, nimejenga, sijamshirikisha. Kama mwanangu, ufike mahali popote. Ufike mahali popote. Jambo linakuwa ni la baraka mnapokuwa mnalifanya pamoja kwa amani na kwa upendo. Na Musa ndio mtu pekee ambaye akiwa na umri wa miezi 9 alimwajiri mama yake, akawa anakula posho na mshahara juu. Miezi 9, lakini amempa mama yake ajira. Lakini wewe una miaka 20, miaka 25, miaka 30, 35, mama yako hajai kulaga cha kwako. Hey. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mimi nikiwa shule ya msingi, nikiwa sekondari, babangu alikuwa ananipa pocket money shilingi 10,000. Shule yetu ilikuwa ni ya bodi, unatoka kama hapa mpaka Moshi. 10,000 ndio nauli kwenda na kurudi na pocket money. Mswaki tangu niliponunua mswaki nilionunua nikiwa form 1, niliuswakia mpaka form 4. Mimi nilikuwa sijui kama mswaki unazeekaga. Kuanzia form 1 mpaka form 4, mswaki ule ule niliopewa wakati naenda form 1. Lakini katika ile shilingi 10,000, siku narudi nyumbani, napita sokoni nanunua socks pia moja, ile sijui ilikuwa ni shilingi ngapi, sijui ilikuwa 200, sijui. Nanunua ile socks. Nampelekea mzee. Mzee, nimekuletea zawadi. Sasa mwanangu barikiwe. Haleluya. 10,000 kwa mtoto wa shuleni boarding na mandazi yalivyo matamu na chapati. Hey, mwanangu utamkumbuka baba yako. Lakini imagine huyu mtoto miezi 9 lakini anampa mama yake ajira. Wewe una miaka 10, 15, 20. 20 ushakuwa mkubwa, lakini mzazi wako hajakulaga cha kwako. Unatembea na laana. Unatembea na laana. Bwana apewe sifa. Kuna watu wakumbuke wazazi wao. Ushakuja mjini unapotezea. Kumbuka tumbo lililokubeba. Kumbuka tumbo lililokubeba. Mzazi wako kutamkia mwanangu na ubarikiwe. Hakika utabarikiwa. Mama yako akikwambia mwanangu nimekubariki, utabarikiwa. Hivi vitakataka vingine vitakulaani mpaka vitaweka miguu juu, vitatembea sijui nywele. Yaani hiyo laana haikukamati. Maana Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu impati mtu. Haleluya. Lakini mama yako na baba yako kusema umelaaniwa, subiri matokeo. Subiri matokeo. Tumeke kati ya watu wanatakiwa kuwafurahisha mioyo wakiwa hai, baba na mama. Siwache wazazi wako, wakumbuke wazazi wako. Hata kama kipato chako sio kikubwa, tuma kidogo ulicho nacho ambacho Mungu amekujalia. Mwanangu, usijitanue ukasahau mahali ulipotoka. Usisahau mahali ulipotoka. Usisahau mahali ulipotoka. Bwana apewe sifa. Lakini mara baada ya ibada hii, nataka nikuhakikishie kwamba wazazi wako watajivunia kwa ajili yako. Watajivunia kwa ajili yako. Watajivunia kwa ajili yako. Watajivunia kwa ajili yako. Familia yako watajivuna kwamba tunaye dada, tunaye kaka, tunaye dada. Haleluya. Dada mwenye mguso kwenye familia, ambaye Nguvu ikasikike kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana po sifa. Kuna mahali ukiingia tu wanajua dada kaingia. Na hiyo ndio heshima. Mwanangu, uhitaji kushuhudia uko wewe, yani jinsi ulivyo tu. Ukiambia hii ndio barabara, wote wanakufuata. Hii ndio barabara hii. Hii ndio barabara hii. Kwa sababu Mungu amekustarehesha. Kila mahali panastawi. Familia yako inastawi, biashara zinastawi, kiroho unastawi. Amen. Nataka nikwambie itakuwa ni rahisi sana kubadilisha ule ukoo mzima, wote wakufuate wewe. Kilichosababisha mpaka mimi nikaokoka na ndugu zangu wengine wakaokoka ni kwa sababu babangu mdogo alikuwa ameokoka na Mungu akambarikia. Mpaka leo napoongea, nyumba yako ukiingia utafikiri uwanja wa mpira. Ana katoto kamoja tu. Nyumba yako ukiingia ana ng'ombe, ana mashamba, ana kila kitu. Ilikuwa ni rahisi tu kugeuza familia nzima tuweze kumfuata. Akasema huyu ndiye Mungu huyo. Haleluya. Lakini mwingine hapa mkono wa korosho mpaka kwa mama yako, mkono wa korosho. Hey. Haleluya. Umesikia baba? Mkono wa korosho mpaka wewe mwenyewe mkono wa korosho. Yaani wewe ni bahili wa maisha yako pia. Haleluya. Bahili kwa wazazi, bahili kwa kaka zako na dada zako, lakini bahili pia kwa wewe mwenyewe. Sababu korani unayo hela kwenye mfuko, una shilingi 10,000, ukaikunja ukaenda ukaiweka pale ambapo sitaki kutaja, ukaichomeka pale kwamba hii haiguswi, hii haiguswi. Mwanangu, tumia hela zikuzoee, tumia hela zikuzoee, tumia hela zikuzoee. Bahili mpaka kwa nyumba ya Bwana. Unapanga watoto wanapokuja nyumbani, unasema hapa endeni mkalete change. Kila mtoto anamkamatisha 50 50, 100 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 100. Haleluya. Bahili kwa wazazi, bahili kwa nyumba ya Mungu, bahili kwa kaka zako na dada zako, bahili kwa wewe mwenyewe. Uko radhi ushinde siku nzima usile. Ushie kumwona mtu anatembea kutoka, ana hela lakini anatembea kutoka dampo mpaka mjini. Anafika mjini, anarudi tena mpaka dampo. Akifika dampo anaambia mke wangu, naomba nikande miguu. Miguu nasikia kama inawaka moto hivi. Unajitesa buku tu kulipa bajaji kupanda na kushuka, hutaki kuitumia. Bahili. Bahili. Na magonjwa mengine ni umaskini tu. Magonjwa mengine ni umaskini, pastor. Haleluya. Kwa sababu huli mlo kamili. Una hela unashindia maji na mihogo. Jioni unasema mchana nilikula muhogo na maji. Sasa jioni nakula muhindi kwa maji. Sasa wewe hujui kwamba ile muhogo ni wanga, mahindi ni wanga. Ukibadilisha ni maharage. Maharage ni protein. Mwisho wa siku unashangaa mtoto ni mdogo lakini ana kitambi. Ukienda kwa nesi unaambulia matusi. Nywele utafikiri ni za Kihindi, kumbe ni Mwafrika tu wa dampo hapa. Mtoto nywele zote zimeanguka kama Mchina, kumbe ni kwa shako. Kwa shako. Mtoto ukimcheka unapaka bobo zima kwenye ngozi, ngozi itakati. Poverty. Bahili. Mimi baba yangu alikuwa na afisa elimu, lakini afisa elimu bahili kwa watoto wake. Mimi kiatu nimevaa nikiwa naingia form 1, lakini kuanzia chekechea mpaka darasa la 6 natembea peku kama bata kwenye Vumbi. Kishafika barabarani vumbi joto, jua limewaka. Inalazimu sasa tuanze kutembea kwenye majani. Maana kule kwetu jua ni kali jamani. Ukipita kwenye vumbi unasikia kama unaungua mpaka kwenye utosi. Kwa unatembea kwenye majani. Asubuhi sabuni hamna mafuta, unajipaka sabuni. Na sabuni sio hizo sabuni za kuogea. Jamaa. Jamaa ni ya zamani mchungaji, jaanzaga leo jamaa. Sabuni ya jamaa ni ya siku nyingi sana. Unajipaka sabuni. Ikifika ile saa 4 saa 5, mwanafunzi mmoja mkorofi anakuja anachukua kijiti anakuchora kwenye miguu juu. Nywele huwa hazionagi kitu kinachoitwa mkasi. Na kule kwetu miaka ya nyuma wote ambao tumekuwa wa zamani, hizi vinyozi havikwepogi hivi. Ilikuwa ni mkasi au wembe. Kwa hivyo mama yako anakuweka kwenye miguu yake, anakubananisha hapo, anapitisha wembe, unatembea jua limewaka hivi. Unachukua mafuta unapaka. Ukitembea utafikiri ni bati ili jeupe ndio linawaka hivi. Kumbe kipara. Haleluya. Kuna watu wametoka mbali hapa mpaka hapo alipofika Yesu ni Ebeneza. Piga Bwana Yesu makofi. Kwa wakati mwingine Mungu anaamua kuwatoa watu mbali ili actually uwe na ushuhuda. Maana mtu akikusaidia atajivuna, atasema yeye ndiye aliyekufikisha hapo ulipofika. Lakini hapo ulipofika ni Mungu alikuleta mpaka hapo ulipo. Bwana apewe sifa. Hakuna anayeweza kujipiga kifua akasema mimi nimemsaidia huyu dada huyu kaka mpaka mara alipofika. Unaposema unasema Mungu ndiye aliyenitendea. Bwana apewe sifa. Na kutangazia Jumapili leo Mungu akabadilishe maisha yako. Mungu akabadilishe maisha yako. Mungu akabadilishe maisha yako. Amina yako inibariki. Mungu abadilishe maisha yako. Mungu abadilishe maisha ya familia yako. Mungu abadilishe maisha ya dada zako. Mungu abadilishe maisha ya kaka zako. Mungu abadilishe utoto uzao wako. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kama imani yako ni kubwa, pokea baraka katika jina la Yesu. Pokea baraka katika jina la Yesu. Pokea baraka katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Kati ya watu pekee wanaweza kuwapa ajira wazazi wao ni Musa katika umri mdogo. Mungu anaweza akakufanya kila mmoja anapokutazama hivi anamwona Mungu, ukawa nguzo ya familia, nguzo ya familia, nguzo ya familia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nataka kusimama hapo kwa dakika moja. Inua tu mikono yako juu. Funga macho. Kuna maombi nataka tuombe Jumapili hii. Kuna maombi nataka tuombe Jumapili hii. Ni sauti ambayo nimesikia usiku wa kuamkia leo na maono niliyoyaona usiku huu. Maono niliyoyaona usiku huu. Lakini pia juzi pia Apostle pia alinishirikisha kuhusiana na maono aliyoona. Kuhusiana na maono aliyoona. Kuhusiana na maono aliyoona. Sitaki kuieleza hapa. Lakini yote kile ambacho Mungu alichoongea na mimi jana usiku wa kuamkia leo na maono niliyoyaona na kile nilichoambiwa, nataka tufanye maombi kupambana na nguvu za kichawi. Kuna nguvu kubwa za kichawi zilizotumwa katikati yetu. Nataka tufanye vita kupambana na nguvu za kichawi. Nguvu za kichawi. Ili kanisa liweze kustawi, Baadhi ya watu lazima waende chini. Ili kanisa liende juu, kuna watu lazima waende chini. Ili wewe uweze ya uasherati, lakini inategemea na aina ya ndoto. This is witchcraft. Viatu ni utayari, ni safari. Lakini kile nilichokisikia usiku wa kuamkia leo, nilisikia sauti Mungu ananiambia niombee kanisa dhidi ya nguvu za kichawi. Kwa nataka tuombe, nataka tuombe. Na kama umekuja kanisani kuomba, nataka upambane na nguvu za kichawi. Haleluya. Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Baba, ninakualika. Baba, ninakualika. Roho Mtakatifu nakualika. Jeshi la malaika nalialika kwenye haya maombi ya vita juu ya nguvu za kichawi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mtu yeyote aliyetumwa ambaye ni agent wa kichawi katikati ya kanisa, kwenye familia zetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye biashara, mahali popote, mtu yeyote anayetumika kichawi alipojipenyeza akaingia kwenye familia, ndani ya kanisa, kwa damu ya Yesu tunamparalyze huyo mtu, uchawi wake tunaparalyze, kila kazi zake tunaziparalyze kwa damu ya Yesu, kwa moto Yesu. Tunatangaza vita juu ya nguvu za kichawi kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, lisimwache mwanamke mchawi akaishi. Yeyote aliye mchawi, yeyote anayetumika kwa moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, linachukua upanga, upanga ukatao kuwili, na kamata upanga ukatao kuwili, na kata kila mnyama anayetumika kichawi, bundi kata, fisi kata, mbwa kata, sisimizi kata, kata, bundi kata, paka kata, kila mnyama anayetumika kichawi kata, na upanga ukatao kuwili, yeyote anayetumika ndani ya kanisa, kata, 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 anayewinda watumishi wa Bwana, kata, anayewinda watumishi wa Bwana ndani ya kanisa, kata, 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 nyoka, nyoka, kata, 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 ua, chinja, ua, chinja, ua, chinja yeyote anayetumika, fataya, ratata, rasaka, tembea, tembea, fire. Tumetangaza vita, vita, vita ndani ya kanisa, vita kwenye familia yako, vita, vita, vita kila mahali. Yeyote anayetumia mwenye hirizi, mwenye hirizi, kata, ua, ua, fa, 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 shaka, ya, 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 ya. Piga, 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 matunguli yao, vibuyu vyao, hirizi zao, mafungo yao, piga, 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 piga.
Fire, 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 fire,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, piga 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 piga, kamata huyo, kamata huyo, washa moto, lipua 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 na uchawi wao, lipua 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 na uchawi wao, lipua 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 na matuburi yao, lipua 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 na mairizi yao, lipua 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 lipua, washa moto, washa moto, washa moto. Mungu wetu ni moto lao. Pita na moto, pita na moto, pita na moto. Hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita. Pita na moto, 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 pita na moto. Kila kona, kila mahali. Washa moto, washa moto, washa moto. Roho za kichawi, roho za kichawi zilizotumwa kinyume na wana wa Mungu, roho za kichawi zilizotumwa kinyume na kanisa, roho za kichawi zilizotumwa kuua kanisa. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, nalipua hizo roho, nalipua hizo roho, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, nalipua hizo roho, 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 kila roho ya kichawi inayotenda kazi kwa siri, piga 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 hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho kinyume na maisha yako, piga hizo roho kinyume na kanisa, roho ya kichawi, fire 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 fire, naita moto, naita moto, naita moto, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake kinyume na hizo roho, moto wa Yesu, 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 moto, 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 kila mahali ni moto, kila mahali ni moto, natuma moto juu yake, natuma moto. Kila mwanamke mchawi aliyo kinyume na tatizo lako, kila mwanamke mchawi aliyo kinyume na kanisa, kila mwanamke mchawi anayetenda kazi kwa siri, leo natuma moto, natuma moto, leo natuma moto juu yake, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Anayefifisha kazi ya Bwana, anayefifisha huduma, anayefifisha vipawa, anayerudisha kazi ya Bwana nyuma, piga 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 piga, lipua, piga lipua, piga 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 piga, inaangamiza, inaangamiza, inalipua uchawi wao, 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 piga lipua, piga lipua, piga lipua, kamata kamata moja moja, piga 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 kwa moto na tane kutesa, anayekutesa, anayekutaabisha, anayekutesa, anayekutesa, Kata vikata vyao, kata kata vyanda vyao, kata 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 kwa moto na tarazo, kata kata na upanga, kata kata na upanga, kata kata na upanga, kata kata vyanda vya mikono yao, kata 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 vikata vyao, kata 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 na upanga, kata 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 mikono yao, hiyo mikono ya kichawi, kata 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 kata, pita pita kwenye hilo tatizo, pita pita kwenye hiyo hali, pita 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 pita, kila mkono wa kichawi ulionyosha, pita kata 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 pita kata, kata mikono yao, kata mikono yao inayotenda kazi kwa siri, hao wapipi, hao wapipi wa kichawi, hao wapapo, hao wapapo wa kichawi wanaotenda kazi kwa siri, kata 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 mikono yao, kata kata, kamata upanga, kamata upanga, kamata upanga. Leo leo tunadondosha vikata vyao, leo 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 uchawi wao unapotea, leo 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 uchawi wao upotea, uchawi wao unaangamia. Pita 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 pita, leta kata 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 na upanga, leo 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 kwa moto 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 na tamezo moto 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 na tamezo moto. Ita moto, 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 ita moto. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Hawatasalia, hawatasalia, hawatavumilia huu moto, hawatasalia, hawatasalia. Kila kona ni moto, kila mahali ni moto, kila kona ni moto. Pita kwenye ulimwengu wa roho, kila kona ni moto, kila mahali ni moto. Naachilia moto, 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 naachilia moto. Kila nguvu, kila nguvu inayotenda kazi kwa siri, kila nguvu ya kichawi inayotenda kazi kwa siri, hiyo nguvu iwake moto. Lipua nguvu zao, lipua nguvu zao. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zao. Panda juu yao, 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 tembea juu yao, tembea juu yao, kanyaga nguvu zao, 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 kanyaga nguvu zao. Weka chini ya miguu yako, weka chini ya miguu yako, matumbo yao, weka chini ya miguu yako, mairizi yao, weka chini ya miguu yako, matawa wanaotumia, weka chini ya miguu yako, panda juu yao, panda juu yao, tembea kwa ushindi, tembea kwa ushindi, panda juu yao, panda juu yao, panda juu yao, hao wanawake wachawi, panda juu yao, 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 panda juu yao. Uchawi tekete, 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 uchawi na usaga, uchawi na usaga, tikitiki, uchawi tekete, uchawi tekete, uchawi na usaga, uchawi na upoteza. Tangu sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uchawi wao ni moto, uchawi wao ni moto, uchawi wao ni moto, uchawi wao ni moto, nguvu zao ni moto, uchawi wao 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 ni moto. Unalipuka leo, unalipuka leo, unalipuka leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Irizi zao zinawaka moto leo, achilia moto kwa damu ya Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Vifaa ambavyo wanatumia kupambana nao, iwake moto leo, iwake moto leo, iwake moto leo, iwake moto leo, iwake moto leo. Makombora ambayo wanayatumia yawake moto leo, yawake moto leo. Naita moto Yesu, naita moto Yesu, naita moto Yesu, naita moto Yesu, naita moto Yesu.
Ina maombi bado hujaomba. Watu wanapokuwa wanakuja kwako wanakuwa wamedhamiria, wanakuwa wamedhamiria. Mfano hichi ambacho apostle aliona, na mimi asubuhi hii nimethibitishiwa kuna nguvu za kichawi. Lakini nikakumbuka pia katikati ya hii wiki mwanangu mmoja tulisali naye hapa akaniambia, "Dadi, nimeamka asubuhi nimeona katika lango langu wamemwaga uchafu, lakini hawajaishia hapa mlangoni kwangu, wameenda katika eneo la biashara tena wamemwaga tena uchawi, uchafu wamemwaga nyumbani, wameenda katika eneo lake la biashara wamemwaga tena. Adui wa mtu ni wale nyumbani kwake, watu waliokuzunguka, watu waliokuzunguka. Inua mikono yako juu. Nitakuwa ninasema chochote kile ambacho sio cha kawaida unachokishuhudia nyumbani kwako. Vitu ile pale nilienda Jumapili iliyopita nyumbani kwake, lakini mazuri nilikuwa naambia dadi, usiku nikilala nasikia kuna vitu vinatembea kwenye paa, vitu vinatembea kwenye paa. Nikamwambia mwanangu, nasikia ndani yangu niende mpaka nyumbani kwako. Ni mwepesi kwenda katika nyumba za watu, lakini nilisikia msukumo niende kwake, nikaenda nyumbani kwake. Kwa nitakuwa ninatamka, unasema ufe kwa moto wa Yesu, ufe kwa moto wa Yesu. Nikitaja panya, paka, mdudu aina yote, vitu naviona ambavyo sio vya kawaida, vife kwa moto wa Yesu, vife kwa moto wa Yesu. Mapaka yanayokatiza katiza katika eneo lako uielewe, yafe kwa moto wa Yesu. Haleluya. Ilizi walizochimbia zife kwa moto wa Yesu. Haleluya. Unatamka unasema kufa kwa moto wa Yesu. Haleluya. Uko tayari? Nyosha mikono yako juu. Amini Bwana. Umeanzisha, sisi tunawajibu. Wakibipu sisi tunapiga. Narudia tena, wakibipu sisi tunapiga. Wakibipu sisi tunapiga kwa moto wa Yesu Kristo. Mdudu wa aina yote anayetumika kichawi, sema kufa kwa moto wa Yesu. Kila nyoka, kila nyoka, kila nyoka, kila nyoka, kila paka, kila paka, kila mbwa, kila mbwa, mende, mende, paka, panya, mende, bundi, fisi, kila mnyama, mwanadamu yeyote aliye mchawi afe, afe, afe. Kila rizi, kila rizi, kila rizi, kila rizi, kila rizi, kila mafundo, kila mafundo, kila mafundo, kufa, kufa, sema kufa, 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 die, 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 Jesus name. Rakatakapayakatakaparata. Shika mwenzako mikono kwa dakika moja. Shika mwenzako mikono kwa dakika moja. Sema mpendwa, kwa damu ya Yesu na kuombea Jumapili ya leo. Sema tena, mpendwa, nimetumwa na Bwana kusimama mbele yako na kuombea kwa damu ya Yesu hali yoyote unayoiona kwenye maisha yako ambayo sio ya kawaida, kwa damu ya Yesu Nimekuja na nguvu na mamlaka Yesu kusimamisha hiyo hali kwa damu ya Yesu. Natoa hukumu, natoa hukumu juu ya kila kazi za kichawi zinazoendelea kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Jumapili hii na paralyze hiyo kazi, hiyo hali, na paralyze kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kumwombea, anza kumwombea, anza kumwombea, anza kumwombea. Chochote, hali yote anaiona, kitu chochote anachokiona ambacho sicho cha kawaida, hali yoyote, mazingira yoyote anayaona ambayo haieleweki, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake. Rapata kapayagadosa regedepe soparata rababa sutapalika legedesa payadia parata regedeke parata parati peso palipa katosa palika rata kaparaya regede parato pasota ya regedia parata pasuta paya likaposata peketi parata makasopa talapa reketi parosa paiso palata pa leketekipisota ratapa zukoto rita paita lapo zopakata. Omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake. Paralyze kila hali, kitu chake chochote kilichochukuliwa. Walichukua picha, walichukua nguo zake za ndani, walichukua viatu, walichukua malapa. Kuna kitu cha kwake kilipotea katika mazingira ya utatanishi. Kuna vitu vilipotea kwake katika mazingira ya utatanishi. Paralyze hiyo kitu, piga paralyze hicho kitu, omba kwa ajili yake, malisha katika kumwombea, funguka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto na damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, latangaza kwa moto wa Yesu, latangaza katika jina la Yesu, latangaza kwa moto mwana kondoo, kila hali ya kichawi, kila hali ya kiganga, I paralyze the spirit. Moto na damu ya Yesu Kristo is paralyzed. The spirit is paralyzed. I paralyze the spirit. Na paralyze hiyo hali, na paralyze uchawi huo, paralyze in Jesus name. Kwa moto na damu ya Yesu, I paralyze every spirit. I paralyze your power. I paralyze your spirit. I paralyze the spirit. I paralyze your power in Jesus name. Sapapa lokoto ya gadea. Weka mkono juu yake, sema katika jina la Yesu, naweka mkono wangu juu yako, kutoka utosi hadi unyayoni, kutoka utosi hadi kwenye unyayo. Naachilia nguvu za Mungu juu yako, moto wa Roho Mtakatifu. Kitu chochote kilichojificha ndani ya mwili wako, kwa wewe ukiwa unajua au hujui, lakini kimevamia mwili wako kwa njia ya ndoto, katika njia ya vyakula ulivyokula, kwa hali ya hewa, ugonjwa uliojificha ndani ya mwili wako ambao bado haujajitokeza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na paralyze your roho, na paralyze your roho, na paralyze your roho, na achilia moto ndani yako, moto wa Yesu Kristo, kutoka kwenye utosi hadi kwenye unyayo. Mara ya kwanza pokea moto wa Yesu. Mara ya kwanza pokea moto wa Yesu. Mara ya pili pokea moto wa Yesu. Mara ya tatu pokea moto wa Yesu. Mara ya nne pokea moto wa Yesu. Mara ya tano pokea moto wa Yesu. Mara ya sita pokea moto wa Yesu. Mara ya saba pokea moto wa Yesu. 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 Hiyo hali na ife, hiyo hali na ife, hiyo hali ipotee, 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 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. In Jesus name. Amen. Piga Bwana Yesu makofi.